Mwanadamu akifanya biashara asipopata faida huwa anaachana na biashara aliyokuwa anaifanya. Watu wengi sana wana kawaida ya kupretend kwamba maombi yanawapa majibu, lakini kweli ni kwamba waliacha kuomba muda mrefu. Na ndio maana si ajabu kwenye maisha ya leo kuona mtu akapost amenunua gari akasema anashukuru Mungu kwa maombi niliyoomba, Mungu amenisaidia. Lakini huyu mtu ukimhoji vizuri kwa undani, aliacha kuomba muda mrefu sana. Mimi niliwahi kutana na mama mmoja anasema hivi, anasema "Pastor, ni kweli kabisa niliacha kuomba zamani kabisa, exactly I know, lakini huwa naona aibu kanisani kusema huwa siombi." Nikamuuliza kwa nini uombe? Akasema mimi naona hakuna majibu, Mungu amekaa kimya. Leo nataka nikupe siri na majibu kwa nini maombi yako hayafanyi kazi. That is what we are going to speak right now. Number one, prayer is necessary to every Christian in this world. Hujanielewa? Listen. Maombi yanahitajika na sio tu yanahitajika, ni lazima kwa kila Mkristo. Ili mradi wewe ni Mkristo, in regardless wewe ni wa dini gani, listen. Maombi it is not an option, ni lazima. Ndio maana kwenye neno la Mungu Yesu anahasemi hivi, mkitaka kuomba au mkipata wakati wa kuomba, akasema hivi, mkisali salini hivi. Do you know the statement mkisali, yani msalipo, yani kwa maana nyingine ana expect kwamba lazima usali. Kwa hiyo anachokupa sio kwamba kama ukipata muda wa kusali, anasema hivi, unaposali sema moja mbili tatu. In other way, prayer to Christian is compulsory. Pastor mmoja anasema compulsory, mandatory.